Niko hapa kuwashukuru watu wote ambaye mmeshirikiana kwa pamoja kuniletea maiti ya mwanangu hapa Kilosa. Natoa shukurani kubwa kwa aliyeshiriki kuanzia kule kwenye kampuni yake na hao majirani zake, pia na hao mashehe ambao tumemaliza nao swala la kuzika kwa pamoja. Mimi nawatolea shukrani kubwa, nasema sina cha kuwalipa ila Allah atawapa kile anachokusudia. Kwa maana hiyo sina la kusema mengi zaidi isipokuwa tu furaha yangu kuwaona wale ambao wamenikimbilia na wale ambao wamenifanyia hisani ya namna hii. Nawashukuru sana, nawashukuru hapa duniani na akhera pia.
Asante sana. Mungu akujalie kila la kheri kwa kumshukuru.
Na
Sasa labda anza na majina yako sasa, ili wale wanakusikia watu wa Uingereza, wanao Waingereza nao wakusikie kama baba yao.
mimi kwa jina mimi naitwa Selemani Mohamed Mdumbwa, ndiyo baba mkubwa wa marehemu huyu au baba wa mrithi wa marehemu huyu. Kwa hiyo nashukuru sana, Mungu alinipa na kisha Mungu kachukua ile amana yake, lakini nawashukuru pia na hao tu ambao kama ninavyosema waliyemstiri huyu bwana kuanzia tangu kifo chake mpaka mazishi yake. Natoa asante kwa wote walioshiriki mazishi ya marehemu Mbaraka Mohamed Njema.
Ndugu zangu mnaosikiliza habari hizo, huyu bwana mimi ni kaka yangu, mimi Alhaji Makoe, mwandishi wa habari wa Ubungo Media. Huyu bwana ni kaka yangu na amenilea, alikuwa ni rafiki wa karibu sana na ndugu yangu marehemu Ponda. Nimekuwa nikija mara kwa mara mimi hapa. Kuna jambo moja hajalisema, mambo mengine tunasema sisi. Yeye ndiyo mjenzi wa msikiti huu hapa mahali tulipo. Nadhani hawapendi kusema, kuonekana wanajitangaza. Mimi kama mwandishi wa habari nilikuwa natoka Dar es Salaam nakuja hapa kufuatilia mambo mbalimbali. Ninamfahamu mpaka aliyechora ramani ya msikiti huu kwa kazi ambayo amepewa na Sheikh Selemani Mdumbwa, ambapo Mwenyezi Mungu kamtia uchungu. Ndio tumjue Mwenyezi Mungu uzito wake. Kamtia uchungu, badala ya kumuongezea uwezo wa kujenga magorofa, anamchukulia kile ambacho alichotarajia kuwa kitamsaidia. Mungu anamuonyesha kwamba hapana, wanao ni wangu mimi, sio wako. Nitawachukua mmoja mmoja, na utalia, utaendelea kulia tu. Watakaokuzika ni wengine, hawa ambao hawatakuwa wazishi wako nitawachukua. Samani, lakini kwa kuyasema hayo nimeona nisipoyasema Mungu atanitia motoni. Huu msikiti nimeuona kikiwa kiwanja, wapo na mashehe hapa wakiwa vijana vijana. Sasa naona na mmoja nilitaka kumwamkia shikamoo, nilipomwangalia vizuri kaona shekhe wangu, lakini sio mbaya. Tuyaache hayo, tuendelee na ratiba nyingine. Kwa sasa tupo live Ubungo Media. Ukiingia kwenye YouTube andika Ubungo Media utaziona habari za Alhaji Makoe. Asanteni sana.
Asante sana. Kwa majina anaitwa Jackson Alois Muherera, ni mwakilishi wa kampuni ya Lake Agro ambayo inashughulika na kilimo cha miwa. Tuko katika awamu za awali, tuko kwenye hatua za awali kabisa kwenye uandaaji wa shamba, lakini pia nilikuwa ni kiongozi wake katika idara ya Usafishaji shamba ambao Mr. Mbaraka amekuwa akifanyia kazi na mimi nimekuwa ndio kiongozi wake, ndiye nilikuwa nimemsimamia kwenye kazi yangu. Kifupi, nilikuja na kijana ambaye alikuwa kama msaidizi wake. Hata tukio linapoanza amekuwa ni mtu wa kwanza, amekuwa mara kwa mara anashinda naye, na tukio lilipoanza alikuwepo ndo mtu wa kwanza na ni shuhuda wa kwanza aliyemuokoa kwenye katika harakati za kujaribu kumuokoa maisha yake, ndio wa kwanza kumpeleka hospitali, na amekuwa naye bega kwa bega mpaka tumekuja kushiriki mazishi leo hapa. Nashukuru sana.
Naitwa Abdul Saleh Rashidi, ni mwakilishi pia kutoka kampuni ya Lake Agro. Nilikuwa ni msimamizi wa marehemu pindi ufanyaji wake wa kazi. Nilimsaidia pia kwenye tukio hilo lilotokea kwa kutoa taarifa kwa wakubwa zangu, fika pia kumpeleka hospitali. Nilikuwa naye bega kwa bega katika harakati zote za utafutaji wa riziki, lakini kwa bahati mbaya zetu ametangulia mbele za haki.
Haya, poleni sana. Labda unaweza ukatuambia kwa mara ya mwisho kabisa lini umekuwa naye?
Kwa mara ya mwisho
Yaani tukio limetokea labda lini? Karibu.
tukio limetokea siku ya Ijumaa na tarehe 26 mida ya saa 6 mchana.
Asanteni sana, poleni sana, na Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika safari yenu.
Inshallah.
Tuko pamoja.
Dada, pole.
Ishapoa.
Na wewe tunapata nafasi upate kuongea mawili matatu kuhusiana na safari. Karibu.
Asante, nashukuru. Kwa majina naitwa Maimuna Mohamed Njema. Marehemu mimi ni mdogo wake kabisa. Msiba huu umetokea ghafla kwetu kwa sababu hatukulitarajia, ila ndo mipango ya Mungu. Ajali imetokea, tumempoteza mpendwa wetu katika familia. Tulikuwa 11, tumepungua sasa, kitu ambacho kinatuuma sana na kinatuumiza, lakini hatuna budi kumshukuru Mungu kwa sababu yote ni mipango yake. Ni machache tu, ila ni pigo kubwa sana kwetu, hatuwezi kulisahau.
Asante. Asalamu alaikum.
Salamu wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Zali Mohamed Njema, ni dada wa marehemu na marehemu anaitwa Mubaraka Mohamed Njema. Kwa hili tukio limetokea kwa huyu ndugu yetu, limetusikitisha sana, limekuwa tukio la ghafla.
Pole sana.
Tumekuwa na simanzi wana ndugu, na ile tukio hatutasahau hadi kufa kwetu. Tunajua yote ni mipango ya nani? Allah ndio muweza wa kila kitu, ila tuna majonzi, tunamsikitikia Mwenyezi Mungu, lakini hakuna kitachobaki mbele zake nyuma zetu. Inshallah tunamwombea Mwenyezi Mungu ampeleke mahali pema peponi, akale pema peponi. Amin.
Asante, poleni sana.
Nishapoa baba yangu.
Haya.
Asante. Kwa majina naitwa Hadija Saleh Njema. Marehemu ni baba yangu mdogo. Kwa majina naitwa Hadija Saleh Njema. Marehemu ni baba yangu mdogo. Kiukweli sisi kama familia tupo kwenye majonzi makubwa sana, tunasikitika.
Hapa leo tuko katika msiba wa mwenzetu, mzee wetu, shekhe wetu,
Naam.
kafiwa na mwanawe.
Naam.
Sasa ungetukumbusha Waislamu kifo ni nini,
Naam. Inshallah.
kwa kadri utakavyoona wewe, kama kwa njia yoyote utakayo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. La ilaha illa Allah Muhammad rasulillah. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Qala Allah ta'ala kullu nafsin dha'iqatul maut Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila janna faqad faza wa mal hayata dunya illa mata'ul ghurur. Amma ba'd. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye alituweka uhai na kujalia afya kuifika siku ya leo kusanyika katika viwanja hivi vya Mzee Selemani Mdumbwa katika msikiti wa Ng'ambo ya Msingi kumsindikiza ndugu yetu, kijana mwenzetu, kaka yetu, ni mtoto wa shekhe wetu au mtoto wa maalimu wetu. Sisi tunamshukuru Allah tabaraka taala baada ya kuipokea taarifa hii ya ndugu yetu kuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah amemfisha ndani ya siku ya Ijumaa katika majira ya saa 6 kama na pointi, katika harakati zake mbalimbali. Tumepokea kwa majozi na kwa masikitiko makubwa, isipokuwa hatuna budi, kwa sababu Allah tabaraka taala yeye mkarimu na ameshaahidi, kullu man alaiha fani, kullu man alaiha fani wa yabqa ila wajhahu rabbuka dhul jalali wal ikram. Kila kilicho hai kitaondoka, na hata sisi, mimi na wewe, tutaondoka. Nini Allah tabaraka taala anatuagiza tufanye nini na tuache nini, tufanye lipi lipi tulifate? Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya sisi kuondoka katika maisha haya ya ulimwengu, tutambue kuna maisha baada ya maisha haya. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutufisha, kutuondosha katika maisha haya ya kidunia, tukawekwa katika ndani ya kaburi, ndani ya mwanandani, kama somo alivyosema, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Allah jalla jalal kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tumeumbwa kwa udongo, tutawekwa tena katika udongo, na Allah subhanahu wa ta'ala akipenda hatatutoa tena katika udongo kuja kutupa hesabu yetu, kama aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hakuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiumbe kinachoitwa jini au mwanadamu, malengo makusudio kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huko kumwabudu Allah tabaraka taala si kwa Mwenyezi Mungu alivyotuambia sisi tumwabudu, ana shida sana au ana haja sana, la shalillah, kwa faida yetu sisi wenyewe. Kikubwa ndugu zangu katika imani, tunakumbushana Allah anatutaka tufanye ibada yake, hata kama tutakapokufa basi siku ya kiyama atapotufufua hatulipe malipo yaliyokuwa mazuri. Kama tutaishi katika maisha yake ulimwengu kuto kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake tunaishi kwa hasara. Lakini kama tutaishi maisha yake ulimwengu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya ibada zake, kutoa sadaka, kutoa zaka, kufundisha elimu ya Allah tabaraka taala, basi tutaishi katika maisha haya ni mazuri yenye kumpendeza Allah subhanahu wa ta'ala, na tukifa tutapata maisha mazuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema baada ya kufukiwa ndugu yenu katika kaburi, mkaondoka hatua 40, anasikia hatua ya mtu wa mwisho kabisa. Je, maisha hayo kama una rafiki ukutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake utaanza maisha ya ziki mpaka kiyama kitasimama. Fanaudhu billahi min dhalika. Mwenyezi Mungu hatuepushe na maisha ya dhiki ya kaburi, maana ni si mchezo. Mtume anasema hakuna usiku mgumu wa kaburini kama siku ya kwanza watakapoweka mwanandani kisha akakufukia wakaondoka. Huna rafiki, huna ndugu, huna jamaa. Rafiki yako ni matendo yako yaliyo mazuri, rafiki mzuri, lakini marafiki mbaya ni matendo mabaya ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa majina naitwa Isa Hamisi Mrisho, imamu almasjidi Madinatu Munawwala. Ni msikiti ambao aliyekuwa akiongoza baba wa marehemu Mubaraka Abdallah Muhammad bin Njema. Kwa sasa tupo sisi wanafunzi wake tunaendeleza na ule msikiti kuhudumia jamii ya Kiislamu. Tunaomba dua zenu Waislamu wenzetu, tuombe dua Mwenyezi Mungu atuongoze katika ucha Mungu, kisha tupe afya njema na mwisho wa maisha mazuri, tuishi katika salama na amani kwa kufanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tumalize salama kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ombeni ombeni mwisho uliokuwa mwema. Nasi tunaomba wazee wetu inshallah. Baada ya hayo, salamu alaikum wa afwa minkum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wallahi wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Jazakallahu khair.
Amin.
Yaghfir laka Allah dhunuba kulli.
Amin.
Mwenyezi Mungu akuongezee pale ambapo pana upungufu pungufu kidogo, uchache uchache kidogo akujazie.
Inshallah. Inshallah. Amin.
Alafu Mwenyezi Mungu akuepushe na kibri.
Amin.
Mwenyezi Mungu akujalie subra.
Amin rabbil alamin.
Asante.
Amin.
Kila la khair.
Amin.
Hapa leo tuko katika msiba wa mwenzetu, mzee wetu, shekhe wetu,
Naam.
kafiwa na mwanawe.
Naam.
Sasa ungetukumbusha Waislamu kifo ni nini,
Naam. Inshallah.
kwa kadri utakavyoona wewe, kama kwa njia yoyote utakayo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. La ilaha illa Allah Muhammad rasulillah. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Qala Allah ta'ala kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila janna faqad faza wa mal hayata dunya illa mata'ul ghurur. Amma ba'd. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye alituweka uhai na kujalia afya kuifika siku ya leo kusanyika katika viwanja hivi vya Mzee Suleiman Mdumbwa katika msikiti wa Ng'ambo ya Msingi kumsindikiza ndugu yetu, kijana mwenzetu, kaka yetu, ni mtoto wa shekhe wetu au mtoto wa maalimu wetu. Sisi tunamshukuru Allah tabaraka taala baada ya kuipokea taarifa hii ya ndugu yetu kuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah amemfisha ndani ya siku ya Ijumaa katika majira ya saa 6 kama na pointi, katika harakati zake mbalimbali.
Badilika maji kuyaweka.
Tumepokea kwa majozi na kwa masikitiko makubwa, isipokuwa hatuna budi, kwa sababu Allah tabaraka taala yeye mkarimu na ameshaahidi, kullu man alaiha fani, kullu man alaiha fani wa yabqa ila wajhahu rabbuka dhul jalali wal ikram, kila kilicho hai kitaondoka na hata sisi, mimi na wewe tutaondoka. Nini Allah tabaraka taala anatuagiza tufanye nini na tuache nini, tufanye lipi lipi tulifate? Allah subhanahu wa taala, baada ya sisi kuondoka katika maisha haya ya ulimwengu, tutambue kuna maisha baada ya maisha haya. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutufisha, kutuondosha katika maisha haya ya kidunia, tukawekwa katika ndani ya kaburi, ndani ya mwanandani, kama somo alivyosema, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Allah jalla jalal kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tumeumbwa kwa udongo, tutawekwa tena katika udongo, na Allah subhanahu wa ta'ala akipenda hatatutoa tena katika udongo kuja kutupa hesabu yetu, kama aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hakuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiumbe kinachoitwa jini au mwanadamu, malengo makusudio kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huko kumwabudu Allah tabaraka taala si kwa Mwenyezi Mungu alivyotuambia sisi tumwabudu, ana shida sana au ana haja sana, la lillah, kwa faida yetu sisi wenyewe. Kikubwa ndugu zangu katika imani, tunakumbushana Allah anatutaka tufanye ibada yake, hata kama tutakapokufa basi siku ya kiyama atapotufufua hatulipe malipo yaliyokuwa mazuri. Kama tutaishi katika maisha yake ulimwengu kuto kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake tunaishi kwa hasara. Lakini kama tutaishi maisha yake ulimwengu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya ibada zake, kutoa sadaka, kutoa zaka, kufundisha elimu ya Allah tabaraka taala, basi tutaishi katika maisha haya ni mazuri yenye kumpendeza Allah subhanahu wa ta'ala, na tukifa tutapata maisha mazuri.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema baada ya kufukiwa ndugu yenu katika kaburi, mkaondoka hatua 40, anasikia hatua ya mtu wa mwisho kabisa. Je, maisha hayo kama una rafiki ukutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, maanake utaanza maisha ya ziki mpaka kiyama kitasimama. Fanaudhu billahi min dhalika. Mwenyezi Mungu hatuepushe na maisha ya dhiki ya kaburi, maana ni si mchezo. Mtume anasema hakuna usiku mgumu wa kaburini kama siku ya kwanza watakapoweka mwanandani kisha akakufukia wakaondoka. Huna rafiki, huna ndugu, huna jamaa. Rafiki yako ni matendo yako yaliyo mazuri. Rafiki mzuri, lakini marafiki mbaya ni matendo mabaya ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa majina naitwa Isa Hamisi Mrisho, imamu almasjidi Madinatu Munawwara. Ni msikiti ambao aliyekuwa akiongoza baba wa marehemu Mubaraka Abdallah Muhammad bin Njema. Kwa sasa tupo sisi wanafunzi wake tunaendeleza na ule msikiti kuhudumia jamii ya Kiislamu. Tunaomba dua zenu Waislamu wenzetu, tuombe dua Mwenyezi Mungu atuongoze katika ucha Mungu, kisha tupe afya njema na mwisho wa maisha mazuri, tuishi katika salama na amani kwa kufanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumalize salama kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ombeni ombeni mwisho uliokuwa mwema. Nasi tunaomba wazee wetu inshallah. Baada ya hayo, salamu alaikum wa afwa minkum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wallahi wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Jazakallahu khair.
Amin.
Yaghfir laka Allah dhunuba kulli.
Amin.
Mwenyezi Mungu akuongezee pale ambapo pana upungufu pungufu kidogo, uchache uchache kidogo akujazie.
Inshallah. Inshallah. Amin.
Alafu Mwenyezi Mungu akuepushe na kibri.
Amin.
Mwenyezi Mungu akujalie subra.
Amin ya rabbil alamin.
Asante.
Amin.
Kila la khair.
Amin.
Hapana, asimame, pana shida. Haya, kaka mkubwa, kwanza niseme pole na msiba.
Bwana, tunashukuru, poleni na nyie pia.
Haya, asante asante. Mimi naitwa Alhaji Makoye, ni mwandishi wa habari wa Ubungo Media.
Naam, naam.
Ninatoa nafasi kwa watu wa karibu na ambao nimekutana nao wapate kunitajia majina yao matatu na waniambie wameguswa kwa kiasi gani na msiba huu.
Naam, ndugu mtangazaji, mimi kwa majina naitwa William Ngowi, ni mwenyeji wa Kilosa. Msiba umetokea, umetugusa wote, kwa hiyo tumejumuika kushiriki msiba wa ndugu yetu.
Asante sana. Jingine ni kwanza nikupongeze kwa kitendo ambacho nilichokiona na kusikia kwamba unafanya kitendo cha kizalendo, kitendo cha Kitanzania. Huo ndio Utanzania, Utanzania manake ni huo ujamaa.
Naam, naam,
Na kupongeza kwa kitendo cha kijamaa, kitendo kinachofanywa na wazalendo wa nchi hii.
naam.
Unapokea pongezi hiyo?
Amina, amina, nazipokea na mimi nimeguswa na jambo hilo. Penye misiba siku zote hapana bajeti wala hapana maandalizi, ni ghafla. Kwa maana hiyo mimi nimewiwa kuwa ni msaada wa shughuli hizo Nimekubali mimi muda wangu hata na gharama zote kwangu, ninajitoleaga kubeba misiba yote inayotokea hapa mjini. Tunakwenda kumstiri marehemu.
Haya, asante sana. Labda nikupe nafasi pia kama una mawili matatu ya hikma kwa wenzetu ambao hawapo, hasa ukichukulia nchi yetu kwamba kwa sasa imepita katika wimbi, utoe salamu kwa watu wawili watatu ambao watakaojaliwa kusikiliza.
Kwa kweli mimi sina zaidi ya kulizungumzia hilo jambo, kila mmoja amejionea. Kwa hiyo mimi si msemaji sana, ila kwa kweli tuiombee nchi yetu iwe na amani.
Asante sana,
Okay.
nakushukuru.
Amina.